Huwa ni mpenzi mwana michezo, hasa mpenzi wa klabu kubwa Tanzania. Hapa tunazungumzia klabu ya Simba Sport. Unaambiwa ukisikia safari moja inaanzisha safari nyingine, basi hii ndo ile iliyokuwa ikizungumzwa. Kama ulifikiri sakata au majambo ya usajili, vuguvugu la usajili limekwisha kwa hizi timu kubwa za hapa Tanzania, hapa tunazungumzia klabu ya Simba na klabu ya Young African, basi hupo nje na wakati. Bwana mdogo Okelo baada ya kiwango kikubwa ambacho amekionyesha katika michezo ya CHAN alifuatwa na Makachero wa timu ya Young African, lakini pia na timu ya Simba Sport. Lakini kubwa zaidi ni kwamba klabu ya Simba Sport imemwongeza kwenye listi ya wachezaji waliosajiliwa rasmi na klabu hiyo, na amekwisha kamilisha mazungumzo yote, na kilichosubiriwa tu ni asaini mkataba na ICT yake itumwe mapema mno kabla hata ya mashindano ya CHAN. Asaini mkataba wa miaka 3 akiwa na ya Simba Sport. Lakini kwingineko, baada ya kufanya vizuri Okelo akiwa na klabu ya Vita, sasa amekuwa mchezaji rasmi wa klabu ya Simba Sport. Kwingineko tunachotaka kukizungumza hapa ni kuhusiana na usajili pia wa Selemani Mwalimu. Mashabiki wa Simba, natamani nisikie maoni yenu kwenye comment hapo. Mnahisi kumchukua Selemani Mwalimu kwa klabu yetu hii pendwa ya Simba Sport itakuwa na msaada mkubwa baada ya kiwango ambacho alikionyesha akiwa na Fountain Gate, lakini kwenda nje? Hapa tunazungumzia klabu ya Wydad Athletic na kurejea hapa Tanzania baada ya kukosa nafasi kule, lakini haji kwa moja kwa moja, anakuja kwa kipengele cha mkopo ambao atatumikia msimu mmoja ili kuongeza kiwango, lakini pia kupata nafasi ya kucheza. Mnahisi atakwenda kuwa msaada mkubwa kwa timu hii? Kwangu mimi naona huenda ikawa ni njia salama kwanza kwa mchezaji, lakini pia na hata kwa klabu ya Simba Sport, kwa sababu tunachukua mchezaji ambaye hana mkataba na timu nyingine, sisi tunakwenda kumpa game time, na inawezekana akifanya vizuri tunaweza tusifaidike moja kwa moja kwenye mauzo, lakini tukaja kufaidika kwenye msimu husika kama atafanya makubwa ndani ya kikosi cha Simba Sport. Lakini pia natamani nisikie maoni yako shabiki wa Simba, lakini usisahau kuniambia unatokea maeneo gani na ni shabiki wa Simba ukiwa pande zipi. Lakini swala lingine la usajili, Simba Sport baada ya kumuuza Zimbwe Junior, kulikuwa kuna mambo mengi yanaendelea, kwa kuna mazungumzo mengi ya wachezaji hapa walikuwa wakizungumzwa kujiunga na klabu ya Simba Sport. Sasa ni rasmi, tunamzungumzia bwana mdogo kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Amekwisha kamilisha kila kitu, ICT imetumwa, kila detail imekwisha fika katika makao makuu ya klabu ya Simba Sport, na ni mnyama rasmi bwana mdogo Tete kama unavyomuona kwenye picha, amekwisha jiunga na mazoezi rasmi ya klabu ya Simba Sport kule nchini Misri. Sasa tunachokisubiri tuone msimu unaokuja atakwenda kutuonesha yale ambayo ametuonesha Zimbwe, au ni mambo gani yanakwenda kutokea. Usisahau kusubscribe. Asante sana.